Katika kongamano tulilolifanya leo, na mimi nashukuru ilikuwa ni kongamano zuri sana. Nataka niombe na kusisitiza kama jumuiya, kama wanachama tuliopo hapa, mkitaka ushindi wa uhakika upatikane, tunahitaji umoja pamoja na mshikamano miongoni mwetu. Kama mlikwaruzana huko nyuma nyakati wa chaguzi zilizopita na nini, yaliyopita si ndwele, sasa tugange yajayo. CCM oye! Naomba nimalizie kama nilivyosema, jioni ya leo pengine ni sehemu ambayo tunaweza tukazungumza kwa ufupi sana. Naomba na nawasihi sana jumuiya ya wazazi, nilisema wakati nilipopata nafasi pale kwenye kongamano, mimi naheshimu sana nafasi yenu kama wazazi. Ukitafuta hekima, ukitafuta busara, ziko kwa wazazi. Ukitafuta malezi yako kwa wazazi. Nataka mshike usukani. Mimi mengine si vizuri tukasema sema, lakini nataka nitamani nione kati ya jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana, jumuiya ya UWT, nani zaidi kuliko mwenzake katika kura zitakazompata Mama Samia Suluhu Hassan, wabunge wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tunawashukuru sana wasanii kwa usiku huu wa leo. Hivi nyuma ndio kumependeza hivi. Hongereni sana. Haya ndio majambo ambayo siku zote tulikuwa tunayatamani kuyaona. Lakini mwisho kabisa naomba tu niwatoe wasiwasi. Kuna miaka huko mlikuwa mnatuambia wachawi wako huko, wachawi wako huko. Sasa hivi wala hawapo. Lala usingizi kwa raha yako. Comrade Abdulrahman Kinana alikuwa ananikumbusha jambo moja. Wakati wa awamu ya 4 tulipopata nafasi za kuingia kwenye madaraka, rais wetu alikuwa ni Rais Kikwete, makamu alikuwa ni Mzee Shein, Pinda akawa waziri mkuu. Sasa hadithi ikawa ni kwamba Dr. Kikwete anatoka Bagamoyo, na kule Bagamoyo mnajua jua mambo ya pwani pwani yale. Wakasema Mzee Shein anatoka Pemba, kule ndio zaidi majambo haya. Comrade Pinda anatoka huko kwa watu wa Rukwa, ala la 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 la, kule ndio balaa. Sasa hii combination imeitoa wapi? Ya watu wanaotoka kwenye wachawi na nini? Tukaambia ondokeni hapa bwana, tulishamaliza hayo siku nyingi. Pinda, Shein, Dr. Kikwete wote sasa tuko mambo bomba tu. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kabisa mambo ni shwari. Siku hizi tumeshasahau na mambo yenyewe. Kwa hiyo mjimwage kadiri mtakavyoweza.